Jina lako unaitwa nani? Hiki umeona sasa toka uanze kwenda studio una muda gani? Labda tuelekee hivyo swali.
Nilianza mwaka 2019. Na sasa hivi ni 2024. Ni muda kidogo, kuna miaka kadhaa imepita. Nilianza hivyo, najua kadri mtu unavyoendelea, unaenda ukimprove, unafahamika zaidi na zaidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna hatua fulani ambayo nimefika. Na ninaamini huko nakoenda, ninaenda mahali ambapo nitaenda kujulikana na kufahamika zaidi.
Watu wengi wanapoingia kwenye hii tasnia, kila mmoja anaingia akiwa na mawazo yake. Wewe kwenye Injili huku kupitia uimbaji, kipi ambacho umekiijia kwenye Injili? Pesa, umaarufu, ama ni kipi ambacho umekifata huku?
Kwa kweli mimi sio pesa kihivyo, kwa sababu kama ni biashara nilikuwa nazo. Yaani mimi naimba kwa sababu ni wito. Nahubiri kwa sababu ni wito. Kama nitabarikiwa kupitia uimbaji ni zawadi Mungu atanipa. Lakini nafanya kazi, mimi na biashara zangu nafanya, na huku namtumikia Mungu na familia ambayo ninaiendesha. Mpaka sasa hivi nimekuwa nikitumia gharama nyingi tu kutoa hizi video, kurekodi, kufanya matangazo. Ni fedha ambazo nimekuwa nikizitumia binafsi kutoka kwenye vyanzo vingine. Kwa hiyo ninaamini sana pale Mungu anaposema nitafuteni kwanza mimi, alafu mengine nitawazidishia. Kwa hiyo ninaamini ninapofanya ile kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu anaweza akaitoa kama zawadi ya kunipandisha ama kunipa kiwango cha kiuchumi na nini huko mbele. Lakini sio kwamba naifanya ili nipate, no. Ninafanya kazi nyingine wakati naifanya hii kama huduma.
Okay, safi. Hongera.
Asante.
Ni mama wa watoto wangapi?
Ni mama wa watoto watatu. Ni mama wa watoto watatu na mume mmoja.
Okay. Sawa. Malengo yako sasa kwenye huduma yako ni kufikia wapi hasa?
Malengo yangu, yani nina mzigo sana kwa ajili ya kuwasaidia wengine.
Na mzigo mkubwa sana. Hata hivyo kuna huduma niliwahi kuanzisha inaitwa International Gospel Healer. International Gospel Healer ambayo ile ilikuwa ni huduma ya maombi, na kwa sababu niligundua ndani ya karama ambayo Mungu amenipa, unajua kuna tofauti ya mtu anayeimba kwa namna ya kipaji tu ambacho amepewa duniani, anakitumia kwa dunia. Lakini kuna tofauti ya mtu anayeimba kwa sababu ya karama. Unajua kuna karama za Roho Mtakatifu tunapewa. Mwingine anapewa ananena kwa lugha, mwingine anapewa nyimbo kwa staili hiyo. Mimi nimepewa kwa namna ya karama. Namna ya karama. Sasa karama kama hizi ambazo mimi nimepewa, wako watu wengi sana wanazo. Lakini hakuna namna ambavyo wanaweza kusaidika zikafumuka. Unaona mimi nilisaidiwa kwa njia ya maombi kwa Mwakasege, lakini bahati nzuri wakati huo nilikuwa kwenye kanisa ambalo mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Alex Makelele, ambaye Mungu alimtumia akaibua kile kipawa kilichokuwa ndani yangu. Leo hii wako vijana wengi sana ambao wana hizo karama. Mtu mwingine ni mwimbaji, mwingine ni mwinjilisti, mwingine ni comedian, lakini comedian kwa ajili ya Bwana. Hamna namna ambayo ile karama imejificha ndani na adui ameificha mle. Asipopata njia ya maombi ama mtu wa kumsaidia ili kile kipaji kitoke, anaweza aidha kikachukuliwa upande wa pili wa ulimwengu wa dunia, akaenda kuimba nyimbo za kawaida za Bongo Flava huko, lakini kumbe Mungu alimkusudia kufanya kazi yake. Sasa nilikuwa nina huyo Gospel Healer ilikuwa ina kazi ya kufanya maombi kwa ajili hiyo. Nilikutana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa ni kubwa sana. Nafikiri kuna namna ambavyo sikupata namna ya kupata usimamizi mzuri wakati naanzisha hiyo. Kwa hiyo sasa hivi nina malengo ya kuanzisha kitu kinachoitwa Malaika Multimedia. Malaika Multimedia. Hiyo Malaika Multimedia itakuwa ni moja ya kampuni ambayo inasaidia vijana kufanya vipawa mbalimbali. Tunaibua vipawa mbalimbali. Anayeimba tunamuelekeza, anaimba anatakiwa aombe, sio mtu anaimba tu, anatakiwa aimbe akiwa katika eneo la maombi. Unaona, anayehubiri, kuna mtu anahubiri lakini kipawa kimejificha. Kwa hiyo wale watu watakuwa wanafundishwa, watakuwa wanaombewa, kuna watu watakuwa wanakaa wanawafungua. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwenye hivyo vipawa vyao kuna namna watajikuta na wenyewe wanafanikiwa kimaisha. Mungu atawatumia kwa namna hiyo wafanikiwe na wenyewe. Ni kitu ambacho kiko kwa upana sana. Nikisema nakieleza kwa namna ambavyo kitakuwa kinafanya kazi tutachukua muda mwingi. Lakini nina mzigo kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana karama kwa ajili ya kutukuza ufalme wa Mungu.
Okay. Tunapotembelea kwenye channel yako ya YouTube kwa ajili ya kufuatilia kazi zako, nyimbo zako nyingi hasa, ama wewe umejibeba katika eneo gani hasa? Maana tumeona wengi wana zile inspiration song, kwa maana ya nyimbo zile zenye kutia moyo, kuna zile nyimbo za kuabudu, kuna zile nyimbo za kusifu. Wewe upo eneo gani?
Mimi nipo maeneo yote kwa sababu nyimbo zangu zinatoka kwa njia ya maombi. Kwa hiyo kuna wakati inakuja nyimbo ya kuabudu, lakini kuna wakati inakuja nyimbo ya kusifu, kuna wakati inakuja nyimbo kwa staili, yani staili zote mimi huwa nipo kuendana na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu ananipa nyimbo. Labda kikubwa nachoweza kusema, mimi siimbi kama fulani, mimi naimba kama Happy Mbuya. Kwa hiyo wasikilizaji wanaonisikiliza wanipokee mimi kama Happy Mbuya. Kuna watu wanasema role models. Mimi siko kwenye role models ya namna yoyote ya mtu yoyote. Na nachukua ile kitu ambacho Roho Mtakatifu amenipa kwa ajili ya watu ndio nafanya. Kwa mfano nitatoa tu mfano mmoja wa nyimbo niliyoitoa mara ya mwisho. Nilikuwa tu ofisini kwangu nafanya maombi, then ile nyimbo ikatoka na nikaenda studio nikaitoa kama ilivyo. Nyimbo inayoitwa Huniachi. Kwa hiyo nafikiri nimekujibu ndugu mtangazaji kwa kifupi.
Okay. Sawa. Natamani kufahamu, lakini swali hili pia nafikiri hata mtazamaji ambaye anatufuatilia sasa hivi kupitia Gospel Store angetamani kufahamu ni nani alikuinspire kwenye kuimba.
Yaani ndo kama
Yupi ambaye unamsikiliza sana mpaka leo?
mimi nawapenda waimbaji wengi. Lakini hata nilivyokuwa kabla sijaanza kuimba, nilikuwa napenda ujumbe wao. Lakini sikutamani kuimba kama wao. Ila nilikuwa napenda. Kwa mfano kama sasa hivi nampenda sana Boazi. Ukiniuliza kwa nini nampenda Boazi nitakwambia. Kwa sababu aina ya nyimbo zake anazoimba, anaimba nyimbo ambazo ni za maombi. Haijalishi sauti imekwaruza kiasi gani Boazi, akiimba ile nyimbo inashuka na uvuvio wa upako. Simaanishi kwamba waimbaji wengine hawaimbi vizuri, no, hata nyimbo zao nilikuwa nasikiliza. Na sio tu kwa kipindi kile, hata sasa. Mimi Mungu anazungumzaga na mimi hata kwa kupitia nyimbo za mtu mwingine. Kwa mfano kama naombea jambo lingine, inaweza ikatokea tu ya Ambweni, Ambweni ikaja nyimbo ambayo ina ujumbe alioimba yeye, kumbe Mungu ananipa majibu ya jambo fulani nilokuwa ninafanyaje, naliomba. Kwa hiyo simaanishi kwamba eti sasa hivi sisikilize waimbaji, hapana, nawasikiliza. Nampenda pia huyo Boazi nilivyosema. Lakini ninapoimba siimbi kama yeye. Ninaimba kama Roho Mtakatifu anavyonielekeza. Sitamani kwa sababu anaimba vizuri ama nampenda niimbe sasa kama yeye, no. Natamani Roho Mtakatifu anitumie vile ambavyo yeye anataka niwe. Ni kitu kigumu sana. Nafikiri watu wengi hawawezi kunielewa kwa urahisi. Napenda kuwa mimi kama Happy. Mungu anitumie mimi kama Happy Mbuya. Hivyo nilivyo hivyo.
Okay. Wito wako sasa kwa wanaokutazama na wengine, inawezekana leo ukapata mashabiki wa nyimbo zako kwa mara ya kwanza kabisa. Wito wako ni upi na wito wako pia kwa kanisa ni upi? Kabla hatujaenda kwenye maswali ya papo kwa hapo.
Wito wangu wa kanisa ni kuambia watu wamtumikie Mungu katika roho na kweli. Yaani kama kipindi nyakati ambazo tunaenda, yaani kama mtu unaomba, yaani omba kama hujawahi kuomba tena. Basi na kama unaimba, imba katika roho na kweli, imba kama hujawahi kuimba tena. Imba pasipo kuangalia kwamba nikiimba hivi nitapata hela kiasi hiki, no. Imba kwa sababu unataka kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuitia. Unahubiri, hubiri katika kweli. Leo hii kuna watu wanahubiri. Na sasa hivi kama walivyosema katika vitabu vya Biblia kwamba nyakati za mwisho kuna manabii watakuja, wako wa uongo, wako wa ukweli. Mtu mmoja mmoja mimi nawaambia wakae wakitafakari, wao wanamwabudu Mungu yupi? Kwa sababu unapoenda kwenye ibada, ninawaasi watu sana, kwa sababu sasa hivi mambo yamebadilika. Watu wajifunze kusimama mahali kwa miguu yao. Wanapofika kwenye ibada, kwenye makanisa, ukisimama, usisimame ukiwa unamtazama mtumishi wa Mungu aliyoko mbele yako tu. Simama ukimwangalia Mungu aliye juu. Kwa sababu imeandikwa, wameandika kwamba watakuja watu watakao Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa. Wamekaa kwenye kiti cha Musa. Wale yale wanayoyasema hawayatendi. Kwa mfano wale wanayoyatenda msiyafuate, lakini wale yale wanayoyasema myafuate. Sijui mnanielewa kwamba yale wanayoyafanya, wanayoyasema hawayatendi. Kwa hiyo unapomwona mtumishi wa Mungu, fuata kile anachokisema. Fuata kile anachokisema na muangalie Mungu aliye juu. Usiangalie yale anayoyatenda. Kwa sababu ukiangalia yale anayoyatenda, kuna ambao wanayatenda ambao hayako sahihi, utapotea. Ndio kitu ambacho ninawaasa watu kwa sasa. Ni ngumu sana kujua hapa ndipo kanyaga ni wapi. Ni kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai au kwenye madhabahu ya shetani. Kwa hiyo ili uepuke hilo, angalia wanaoyasema, fanya. Ondoa yale wanaoyatenda, acha. Na ufunge mdomo wako, kwa sababu yule ni mtumishi wa Mungu, akishakuwa amepakwa mafuta, amepakwa tu. Ukisema baya juu ya mtumishi wa Mungu, hukumu itakuwa juu yako. Utateseka hapa duniani, lakini mbinguni utaenda.
Yule mtumishi wa Mungu atajua yeye na Mungu wake. Siku ya hukumu ni yake na Mungu wake peke yake. Nafikiri nimeeleweka kwenye hilo.
Okay, sawa, asante. Sasa Happy, tunaenda kwenye maswali ya uchokozi kidogo ya papo kwa hapo.
Ndio. Ndio.
Uko tayari kuyajibu?
Niko tayari.
Mara ya mwisho umelia juu ya ndoa yako ni lini?
Mara ya mwisho kulia? Kwenye ndoa unaweza ukawa unalia kila siku. Unaweza ukawa hulii kabisa. Swala la ndoa lina kitendawili kikubwa sana.
Unaifurahia lakini ndoa yako?
Naifurahia tu.
Unaifurahia tu. Ukiwa nyumbani unapenda kufanya nini hasa?
Nikiwa nyumbani napenda kukaa na watoto wangu. Napenda kuwafundisha hasa neno la Mungu na nawafundisha pia kuimba, kwa sababu wale watoto kama umenigundua popote ninapoenda kwenye matamasha, hata wasikilizaji ni mashahidi. Sijawahi kuwaacha hata siku moja.
Okay.
Unajua kwa nini? Ukiwa na familia yako, ukawa wewe ni mtumishi, ukimwacha mmoja wapo, adui anamfanya yule kuwa mlango. Atamtumia huyo mtoto kukushambulia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawashauri wasikilizaji, kama umeokoka, hakikisha na familia yako unaiweka vizuri.
Kwa hiyo wewe ni mama wa aina gani sasa nyumbani? Mkali?
Hapana.
Mpole?
Ni mkali, mimi ni mkali pale ambapo mambo hayaendi vizuri.
Ah, okay.
Nakuwa mkali sana.
Unapenda kupika pia?
Napenda kupika.
Okay.
Tena wakati mwingine
Chakula gani wewe unapenda kupika hasa?
napenda kupika pilau.
Pilau. Okay. Unapenda kufua pia?
Napenda kufua.
Au unapenda kufuliwa?
Tena saa nyingine ukinifulia naweza nikaona hazijatakata. Kwa hiyo nafua mwenyewe.
Okay.
Kuna nguo napenda nifue mwenyewe, lakini kwa sababu niko busy sana, lazima niwe tu mkweli.
Okay. Unacheza vikoba?
Vikoba anacheza.
Okay. Mara ya mwisho kumshuhudia mtu aokoke ni lini?
Juzi tu nilienda kufanya maombi kwenye nyumba ya mtumishi mmoja, kuna mgonjwa alikuwa pale. Mi pamoja na uimbaji, ndugu wasikilizaji, huwa ni mwana maombi. Huwa naombea watu. Hata jana tu usiku nimeombea watu. Na juzi ilikuwa ni Jumamosi, nilienda kwenye nyumba ya mtumishi mmoja. Tena ni mtumishi mwimbaji anaitwa Double D. Nilienda pale kwa mama yake ambaye ni mgonjwa. Tulimwombea mama yake sana. Na kulikuwa kuna watu kama watano hivi. Tuliwasalisha sala ya toba na waliokoka wote walimpokea Yesu.
Okay. Unapenda kujiremba?
Napenda.
Okay. Na unapenda mapambo?
Yes, napenda mapambo.
Kwa nini unapenda mapambo?
Kwa sababu lakini mapambo yenyewe lazima yawe na limit. Unajua mapambo napenda, lakini sio mapambo yaliyozidi.
Okay.
Napenda mapambo ambayo ni ya kawaida.
Kama vile?
Unachana nywele zako vizuri, ukipaka kawanja kadogo, sio kalikozidi, usiki sio iliyozidi sana, ya kawaida. Kwa sababu ukizidisha utaenda upande wa Yezebel.
Okay.
Yeah. Lakini mwanamke lazima ajipende, ajipambe. Mwanamke ni pambo.
Okay. Kuna mtu ambaye mlikosana la mpaka leo hujamsamehe?
Hapana, kwenye swala la kukosana wapo wengi tu, lakini niliwasamehe. Huwa sipendi kumweka mtu hapa
Okay, unafikiri ni kwa nini?
kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu. Kwa sababu kama wewe ni mtu wa maombi, yani there is no way tu utaenda mbele za Mungu huku umemshikilia mtu. Lazima uombe toba wewe mwenyewe binafsi na uombe toba kwa ajili ya huyo mtu, ili Mungu aweze kuingilia kati maisha yako. Lazima uhakikishe umesamehe watu.
Okay, sawa, shukran sana.
Tupe ujio mpya wa nyimbo yako mpya, lakini pia tuambie na watazamaji nyimbo zako zinapatikana wapi, na kama tunataka tukupate tunakupata pataje pia. Karibu.
Ya, nyimbo yangu mpya inaitwa Huniachi. Inapatikana YouTube, account inaitwa Happy Mbuya OG. Lakini pia niko TikTok kwa jina la huyo yo Happy Mbuya. Napatikana Instagram Happy Mbuya. Napatikana Facebook Happy Mbuya. Na kwenye platform zote Spotify napatikana kule kwa jina la Happy Mbuya. Kwa hiyo nyimbo zangu zinapatikana kwa staili hiyo, lakini tumejaribu kuenda kwenye maredio mbalimbali. Wanaosikiliza redio Living Water watasikia, watatupata. Kuna redio nyingine wanaitwa Wapo Radio Dar es Salaam, kuna Classic FM Dar es Salaam, nafikiri na Jembe FM wapo. Yaani redio ni nyingi ambazo zimekuwa zikifuatilia kazi zangu. Naamini kuna namna moja au nyingine watu wanabarikiwa, maana kuna message wakati mwingine napata na wengine wananipigia kabisa. Naamini kuna namna ambavyo watu wanapokea.
Okay. Unatuagaje sasa kwa leo? Tumemaliza mazungumzo yetu mazuri kabisa mtazamaji wetu wa Promova TV, na leo tulikuwa na mwimbaji wetu Happy Mbuya. Unatuagaje mtumishi wa Mungu?
Wimbo wangu wa mwisho unaosema Huniachi Yesu.
Uniachi Yesu ndo tunakuacha nayo hapa kwa kipande kiduchu tu, lakini ukitaka kubarikiwa nacho zaidi nenda kwenye akaunti yake ya YouTube, anatumia jina la Happy Mbuya. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana na Mungu akubariki sana kwa hiyo unafuatilia. Uwe na wakati mwema hii.